Jamani, ngoja, bila kusahau wale wanaomsema vibaya rais wangu wa Jamhuri ya Muungano, kazi mnayo.
Neno kama ushauri.
Sawa. Hivi nyie kina nani kwanza mnapata nguvu hizo? Yaani hayo maneno yenu mnaongea mabaya, hata mama zenu hawapendi, wanachukia. Nyie mmezaliwa, acheni kuongea ongea vibaya kumsemea rais wetu wa Jamhuri mambo ya kipumbavu. Kweni na akili. Rais ndio kila kitu. Katiba gani inasema hivyo unamsema mtu rais? We subiri tu. We si binadamu umezaliwa. We subiri, utakukuta atakukuta. Sawa. Mama ndo kila kitu. Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano 2025 Mama Samia mitano tena. Mama ndo alotuzaa, mama ndo alotulea, mama ndo katuonyesha mjomba, mama wewe laana hiyo umeipata wapi? Nguvu hizo umezipata wapi unamtukana rais? Sasa wewe subiri, yatakukuta atakukuta. Ndo utajua dunia. Wewe si binadamu, unakufa unazikwa. Na watakuzika ndo hao hao. Kuwa na adabu wewe. Heshimu katiba ya nchi. Acha maneno maneno wewe. Wewe unakaa tu unamsema kiongozi. Yule mtu mkubwa kabisa, si mzazi wako alokuzaa. Watu wote tumechukia dunia nzima, na si sisi, hadi mama yako alokuzaa akachukia kwa maneno unamsema rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Mjinga wewe. Alafu tuone sasa mimi ndo naongea. Alafu fanya unavyoweza. Si una mchezo kuonyesha picha zako za upumbavu, onyesha. Mimi ukionyesha picha zangu ndo unazidi kunipa wateja. Bwege wewe. Mheshimu rais wako wewe. Umezaliwa huku afu unaleta ujinga. Mpumbavu wa mwisho. Na utaona umauti wako. Ngedere wewe. Rais ndo kila kitu. Rais wa Jamhuri ya Muungano 2025 Mama Samia tena. Alipo mama na sisi tupo. Hakuna hata kukusapoti mjinga wewe. Unaona Marekani kando dunia ufi nini? Maiti yako italetwa afu tutakuonyesha.
Doto amezungumza kwa uchungu sana hapo kwenye hilo swala. Pole Doto. Bongo 24 the House of All Exclusive Stories ni siku nyingine ambayo nakuja kupiga story na my brother Dotto Magari, influencer mkubwa zaidi sasa hivi. Tukiongea Dotto Magari ongea shughuli nyingine.
Kama kawaida yangu mambo ya kununa.
Hivi ndio vinatengeneza binadamu.
Vingi hivi ndio vinatengeneza binadamu na yani sijui nisemeje.
Wema.
Kwa madogo zangu vipi? Naona mmekuniona na paki gari mko mbio. Kuna nini?
Sisi lazima tuje tukupe habari za msanii wako bwana Rayvanny Boy Chui Rayvanny.
Nani? Sasa Chui si ndo anaongoza mwanamuziki bora duniani Afrika Mashariki na Kati. Dunia tufanye. Kwanza hakuna mtu anompatia kwa kuchukua tunzo. Sijui unanielewa, ndio mwanamuziki wa kwanza kuchukua tunzo nyingi. Hakuna mtu yoyote anomfikia mdogo wangu Rayvanny chuo kwa kuchukua tunzo. Angalia Nairobi kitu alichokifanya. Usifanye mchezo kuja na tunzo tano, ubilionea ule. Ndio maana mdogo wangu akijaga mimi nachukua tu milioni 3 4 hizi nazichukuaga tu. Nadhani jibu mshalipata. Sawa. Kwanza ndio msanii bora kwa kupiga show kubwa kujaza watu wengi. Angalia India, Wahindi wote walipagawa. Yaani mpaka Rayvanny anaondoka India, Wahindi walishukuru, walisali. Sasa watafanya shughuli zao. Si unanielewa? Yaani mdogo wangu Chui Rayvanny alivyoingia India, wale Wahindi hawajafanya shughuli yote mpaka wengine waligombana kwenye familia.
Shughuli kwanza
Yaani alivyoondoka mdogo wangu Chui, naona Wahindi walishukuru, walisali. Wakasema huyu asije tena huko.
show to show.
Hajafanya shughuli yoyote, show, kapelekwa kwenye utamaduni yote. Wahindi yani anawaimbisha nyimbo, Wahindi bwana, Rayvanny kama mchawi jamani. Yani ana kipaji kikubwa, lakini nashangaa watu sio kwa nini hataki kumwangalia. Wakati Mungu ndo kashampa. Si umeelewa? Lakini sasa hivi sasa washaelewa. Yaani sasa hivi majibu anayo. Usifanye mchezo kuchukua tunzo tano. Kwanza ndo mwanamuziki bora duniani kwa kujaza show watu wengi kama Michael Jackson.
Piga show kubwa
Aya. Oya, ujue ile show ya nini wafanya mpaka watu wakauana, sema watu walifanya juu kwa juu siri. Kwa hiyo Rayvanny ni mtu muhimu katika ulimwengu, atizamwe, aangaliwe, apewe kipaumbele, apewe taji lake lingine kwa msanii bora duniani kwa kupiga show kubwa na kuchukua tunzo nyingi.
Rayvanny.
Hakuna nani nani wakubali. Sawa? Yaani nyie watu Fudenke, najua mnajijua, mkubali. Chui kiboko yenu mdogo.
Na Rayvanny katika posti za tuzo tano akaposti na picha za Michael Jackson kala tuzo tano, sijui Drake tuzo tano, wasanii wenzake wakubwa.
Oya. Wale ndo wasanii wenzake sasa wanaendana naye. Kawapa mifano. Sawa. Na bado ana ngoma kaipiga na Davido, anaiachia kesho kutwa, hajaiachia bado. Hiyo ndo balaa tunaondoka na kijiji. Hiyo ndo balaa tunaondoka na kijiji mdogo wangu. Ana ngoma kaipiga na Davido bado hajaiachia. Mkae mkijua Chui mdogo wangu Rayvanny, yani sio jambo hili la kuchukua tunzo. Tuna ngoma na huyo mnaompenda nyie kumuona bilionia, si tunaye. Tumepiga naye ngoma moja. Bado hatujaiachia Davido. Sasa Rayvanny nani anamkamata tena? Mwachie tu mdogo wangu alinge. Alafu ana malingo kwanza. Viete lake la kawaida, ana shobo, ana sijui usema nini ile bodyguard, hapa ipo tu ndo anaiamini ya mzungu, maisha yanaendelea. Na sio mkorofi, ana maneno na mtu, anakujaga tu kula mishikaki yake ya shilingi 600 600, maisha yanaenda. Na ndio inampa nguvu, inampa usanii ubora duniani. Wewe unajifaa kwenda wavuvi sijui wapi, element nenda. Si mishikaki yetu ya 600 hapa kwa Shilima.
Na jina linazidi kuwa kubwa. Chui.
Na kuna stories zinamuelezea Rayvanny baada ya kupata show kubwa za nje kujaza na watu. Watu wanachukulia swala la kawaida, lakini kupiga show kwenye harusi India sio kitu kidogo. Hata Rihanna amefanya.
Oya, nikwambie kitu. Yaani dogo ana nyota, afu dogo yuko, afu dogo ndo kaja kuwasanua na mziki wa hapa. Kama maisha yako hivi jamani, mziki hauko sehemu moja. Sawa? Majibu haya hapa nakupeni, ndo maana aongee ile Rayvanny. Usifanye mchezo kwa jaza Wahindi show kwenye harusi. Usifanye mchezo wewe. Wahindi wote, serikali yenyewe yote ya Kihindi ilikuwepo pale. Serikali nzima India ilikuwepo pale kwa Rayvanny. Ndio maana nakwambia mpaka Rayvanny anaondoka sio shughuli ndogo India. Wameshukuru Wahindi, wamepumzika, watafanya majambo yao.
Wakati jana tunampokea pale airport, aligusia swala la Endi, alimshauri Harmonize kwamba sikia brother, bifu hazina issue, patana na Diamond, mziki uondoke. Kwa kauli hii kwako Dotto Magari,
Ngoja nikwambie, aliongea kauli nzuri, thabiti. Yaani maisha ujue ni kuelewana. Mnavogombana riziki mnaifukuza, pesa mnaipeleka mbali, pesa inakuwa inakukimbieni. Lakini mkielewana pesa inakuwa iko pale pale inazunguka. Kwa hiyo kaongea kibiashara. Sawa? Yale maneno ya kibiashara. Sawa? Tusigombane, tupigeni kazi. Maisha yanaenda. Au wewe uone wasanii wote wakikutana siku wakipiga sehemu moja watu wanajaa vibaya mno. Hela inakuwa nyingi. Msanii fulani leo yupo, msanii fulani yupo, msanii fulani yupo. Hadi wale waliogombana nao wapo. Na maana watu watajaa, hela zitakuwepo nyingi. Kila mtu atapata riziki. Waliokuwa nje, mabouncer, matajiri, walioanzisha show wote watapata hela. Paka wapambe anko anko nao watapata hela. Hadi waliokuwa nje hawajaingia nao watapata hela. Sababu wasanii wote si wapo duniani, hadi waliogombana. Kwa hiyo watu watajaa, hela itakuwepo. Sijui umenielewa. Kwa hiyo ni vitu vyema alivyoongea mdogo wangu. Yani umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Sawa eh? Uzalendo lazima uwepo.
unaweza ukawa unatamani wewe mmoja kati ya watu ambao utarajii itokee collab kati ya Rayvanny, Platnumz na Harmonize.
Sitakuwa balaa kabisa, dunia itasimama. Bendera nusu mlingoti. Chui, sawa, Harmonize, Simba baba, dunia itasimama. Na itaomba mimi Dotto Magari. Oya wadogo zangu, Chui mdogo wangu, sawa. Nani wewe hapo Makonde wa kupiga kabali, mdogo wangu. Wewe mdogo wangu, Simba mdogo wangu. Mimi ni blaza yenu Dotto, veterani. Naomba muungane kwa pamoja mpige show, tuichanganye dunia, tuokote maokoto. Na maneno naongea mimi, mtakuja kuniletea gunia langu la hela. Sawa? Yaani awepo Chui Rayvanny, awepo Makonde, awepo Simba, dunia itasimama. Tutaokota hela, mimi nitakaa nje na kapola hela gunia. Hiyo show si balaa, paka watu Ulaya vijijini wote watakuja.
Nigeria utakimbiza.
Paka vijijini wa Nigeria wote tutawakimbiza. Tumeungana, wadogo zangu wameungana, maana wote wadogo. Sawa? Waungane. Oya. Mkuu wa mkoa atakuwepo, kila mtu atakuwepo siku hiyo. Si balaa kabisa, dunia itasimama. Waziri atakuwepo wa michezo. Eh bwana, yani dunia itasimama, hela itakuwepo. Na mimi wadogo zangu unganeni. Chui, sawa bwana, Makonde, Simba, unganeni, pigeni show ya kibabe. Tafuteni ukumbi mkubwa tata uwanja wa Taifa pale. Afu mimi natulia nyumbani siji siku hiyo. Mimi mtaniletea gunia langu la hela.
Sasa Dotto Magari, wa Kenya wanapenda sana kujifananisha na Tanzania kwenye masuala ya kiburudani, wanawasifiaga wasanii wao, lakini tuzo zimeonyesha wasanii wengi wa Tanzania ndio wamekula tuzo, Rayvanny 5, Harmonize wimbo bora single.
Ngoja nikwambie, Wakenya wamebarikiwa tu kujua Kiingereza basi, lakini hawana shughuli yote. Muziki sisi wa Afrika. Ujue Rayvanny anaheshimisha nchi ya Kitanzania, nchi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu. Rayvanny anatuheshimisha kwenye muziki Afrika nzima. Kwa hiyo vitu jambo bora la busara. Kwa hiyo nchi inaonekana. Sawa, nchi inaonekana. Kwa hiyo sasa nani anaweza? Wakenya bwana, muda mvua hii.
Na jana tumeonyesha wasanii walikuwa wanakimbizana Twiga, kina Diamond, kina Zuchu, wanatangaza utalii wa nchi hii.
Ni vyema vyote, inapendeza. Kwa hiyo watu wote wafate waige. Si uchumi wa nchi unazidi. Sawa, Simba ni mtu mkubwa, msanii mkubwa, bilionea. Kwa hiyo alivyoenda Mikumi watu wamepata hela, uchumi wa nchi umezidi, maisha yanapendeza. Nyie siwezi kukuamini waandishi wa habari wa Mbeya. Sitaki maneno yenu hao, mnataka kunitoa kwenye reli. Namfuata mwenye baba Bugatti. Bwana kuna nini ataniambia.
Influencer.
Oya, ukifa uozi. Jamani, hapo ngoja bila kusahau wale wanaomsema vibaya rais wangu wa Jamhuri ya Muungano, kazi mnayo.
Neno kama ushauri.
Sawa? Hivi nyie kina nani kwanza mnapata nguvu hizo? Yaani hayo maneno yenu mnaongea mabaya, hata mama zenu hawapendi, wanachukia. Nyie mmezaliwa, acheni kuongea vibaya kumsemea rais wetu wa Jamhuri mambo ya kipumbavu. Kweni na akili. Rais ndo kila kitu. Katiba gani inasema hivyo unamsema mtu rais? We subiri tu. We si binadamu umezaliwa. We subiri, utayata kukuta atakukuta. Sawa? Mama ndo kila kitu. Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano 2025 Mama Samia mitano tena. Mama ndo alotuzaa, mama ndo alotulea, mama ndo katuonyesha mjomba, mama wewe laana hiyo umeipata wapi?
Nguvu hizo umezipata wapi unamtukana rais? Sasa wewe subiri, yatakukuta atakukuta. Ndio utajua dunia. Wewe si binadamu, unakufa unazikwa. Na watakuzika ndo hao hao. Kuwa na adabu wewe. Heshimu katiba ya nchi. Acha maneno maneno wewe. Wewe unakaa tu unamsema kiongozi. Yule mtu mkubwa kabisa, si mzazi wako alokuzaa. Watu wote tumechukia dunia nzima, na si sisi, hadi mama yako alokuzaa akachukia kwa maneno unamsema rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Mjinga wewe. Alafu tuone sasa, mimi ndo naongea. Alafu fanya unavyoweza. Si una mchezo kuonyesha picha zako za upumbavu, onyesha. Mimi ukionyesha picha zangu ndo unazidi kunipa wateja. Bwege wewe. Mheshimu rais wako wewe. Umezaliwa huku afu unaleta ujinga. Mpumbavu wa mwisho. Na utaona umauti wako. Ngedere wewe. Rais ndo kila kitu. Rais wa Jamhuri ya Muungano 2025 Mama Samia tena. Alipo mama na sisi tupo. Hakuna hata kusupport mjinga wewe. Unaona Marekani kando dunia ufi nini? Maiti yako italetwa afu tutakuonyesha.
Watu wamezungumza kwa uchungu sana hapo kwenye hilo swala. Pole Dotto. Pole Dotto Magari. Bana, Dotto Magari amelizungumza swala kwa uchungu mpaka analia kusema la kweli. Zingatio ambalo ameweza kulizungumza. Mnaitwa Mama na hii ni Bongo 24, the house of all exclusive stories. Asante kuendelea kusubscribe, kulike na comment. Sisi hatuna baya katika kila zuri ambalo linaendelea katika nchi hii. Endelea tukufuatilia. Asante.